Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Jangwani jijini Dar es Salaam, Ali Malima, ameiomba serikali kuboresha miundombinu ya kupitisha maji ili kunusuru maisha ya wananchi wake. Mwenyekiti huyo ametoa kauli hiyo kufuatia wananchi wengi wa eneo la Jangwani kuendelea kukumbwa na mafuriko pindi mvua inaponyesha.
Kwa sasa hivi ni kuboreshewa, kwa sababu solution sio kuhama. Tukiangalia katika mataifa yote duniani ambayo yanaongoza kwa kujenga ni China, lakini China mafuriko yanatokea na ile hali haikuwepo zamani. Tunaonaga kipindi kile cha Mwalimu Nyerere alikuwa anakuja kufanya mikutano yake, ile hali haikuwepo. Lakini umeona miundombinu kama vile mwendokasi imejengwa. Mwendokasi pale imetumia pesa nyingi sana, na maana ni sehemu ambayo waliiboresha ikawa juu, na ile mwendokasi ndio ilikuwa sehemu ya kuhifadhia maji, kwamba maji yanapotoka baharini yanakuja kama kupumua, alafu kisha yanarudi, hayaji kwa wananchi. Kwa hiyo mwendokasi ile ardhi imekuwa juu, sasa chini huku ndo yani huku kwa wananchi ndo kumekuwa chini. Kwa hiyo maji yanapokuwa yanatoka baharini kuja mwendokasi, yanakuta hayana sehemu ya kukaa, yanakuja kwa wananchi. Ningeomba serikali watengeneze mazingira ya kuboresha, kwa sababu hilo jambo linawezekana.
Mifereji ndio hivi imeziba, maji hayatembei, nyumba zimejaa maji mpaka juu na hatuna hata pa kukaa unavyotuona. Mpaka tunanawa maji machafu, tunahangaika. Juzi tulienda kuombewa hifadhi na mwenyekiti wetu Yanga, ndio tukalala.
Sisi huku bwana si wenda wazimu wakuja kujenga huku, kwa sababu sisi tuna akili tamaa. Hii ina maana kama ingekuwa hali kama hii, mtu angekuwa sementi aje aweke kweli huku ajenge, kitu kisingewezekana. Lakini tumekuta huku, tumekuta kusafi. Mimi nimejenga huku, nimehamia huku mwaka 90 tarehe 1, nimehamia huku 90 tarehe 1, ukavu